Kwa ripoti ya CAG ya 2021 tukasubmit bungeni Novemba mwaka jana, tukaweka maazimio, serikali imeleta majibu bunge hili naanza kuanzia tarehe 19 Juni. Kamati zetu hizi, mimi niko PAC, zinazosimamia matumizi ya pesa zitapitia sasa yale maagizo ya serikali tulioagiza serikali Novemba mwaka jana kwa CAG report ya 2021. Kwa nami niungane na Watanzania, mfumo uko vizuri kabisa kwa kusimamia matumizi na CAG anakagua. Na juzi mtu mmoja alisema kwenye Twitter na CPA, of course sina CPA, mimi na Accountant Technician Certificate. Ni fundi mchundo wa uhasibu na ukaguzi wa mahesabu. Kwa ripoti ya CAG na yenyewe nayo pamoja ya kwamba inasema mambo mengi, lakini yenyewe na utaalamu wake wa kusoma. Kila mtu hapa akipimwa damu anakuwa na cholesterol. Lazima aje daktari aseme cholesterol hii ni cholesterol, kuna good cholesterol, bad cholesterol, hii inapungua. Kwa hiyo ile ripoti ya CAG pamoja na mambo yote iliyoyasema bado inatakiwa ichakatwe. Kujua unavyosema kuna hoja hii ya trilioni 1.7 ya TRC. Is it actual 1.7 trillion shillings ama is it perpetual estimated kwamba kama ile zabuni ingetangazwa yawezekana ingepatikana kwa 1.7 trillion shillings less.
Estimated.
Na wale wajibu watu wa TRC na watu wa wizara sema hapana, kwa mchakato huu tulishawahi kutangaza kuna mtu wa $6.1 million kwa kilomita, hii ya $3.9 million kwa kilomita iko chini zaidi. Kwa ni majibu yanapatikana na watu wanajadili jambo laweza likafika mwisho. Lakini mimi niungane na Watanzania kwamba lazima kuwe na usimamizi wa rasilimali za taifa.
Sawa, sasa tuhamie kwenye pay as you earn. Hey. Kilio kingine hicho.
Kilio ni kikubwa, maisha magumu, kodi nyingi, watu wanashindwa kumudu maisha.
Mzigo ni mkubwa sana.
Kwangu mimi tena.
Tunakusikiliza.
Unajua mimi niseme kitu kimoja.
Yaani hiyo pay as you earn mbona hamjaiweka vizuri? Yaani imekaaje? Mimi mwenyewe bado nawasikiliza,
Tumesha tulisoma kwenye magazeti.
nikajua bado mna
Waliisoma kwenye magazeti.
Mheshimiwa Jerry ameshaisikia na anaielewa.
Mimi nimeshaelewa. Mimi niseme kitu kimoja. Mimi nafanya uongozi. Let me tell you one thing. Mimi ni Mkristo. Na hata sisi Wakristo, mimi naenda kanisani kumshukuru Mungu kwa uhai, zawadi ya uhai, kumwomba afya na kufanya kazi. Lakini wako Wakristo wenzangu wanaenda kuambia pokea pesa, pokea cheo. Na wako watu wanahama makanisa yetu ya mainstream, wanaenda kwenye kanisa kuambia pokea pesa, pokea cheo, pokea mtoto. Kuna watu wengi sana wanapenda vitu vitokee bila kuwa na jasho. Nadhani juzi mmeona Kenya kule Malindi. Kuna mtu kakusanya watu anawafungisha wala wamekufa anawazika.
Yeah.
Kwa nadhani wakati mwingine watu wanapenda kusikia vitu ambavyo vinawapa raha. Mimi kwenye maisha yangu nimeshajitolea kusema ukweli, hata kama ukweli utanichonganisha na watu.
Sogea karibu na mic.
Nchi hii tulishawahi kuambiwa siku moja kuna kampuni inadaiwa kodi dola bilioni 300. Hamkuwahi kusikia?
Nimesikia.
Watanzania wakafurahi sana, wakapangiana kununua noa moja moja kila Mtanzania. Zile hela ziko wapi? Kwa wakati mwingine watu wanapenda kusikia jambo linalotaka kuwafurahisha. Mimi kwenye kundi hilo sipo. It's better I tell you the truth. Mimi ni wakili. Mimi na wateja wangu wengine wanamshauri jambo, anakasirika anaondoka. Yuko wakili ambaye twende mahakamani. Anajua kabisa hakuna kesi. Anakwambia hii twende Wasafi wanatupa hela. Lakini kwa sababu utamlipa fee yake, yeye anajua ataendelea kuishi. Ukamwambia ni jambo liache na halina faida, hataki.
Achana nayo.
Kodi, kila mtu angependa kodi iwe chini. Mimi bunge la 2021 la budget, mimi ndio nilikuwa mchangiaji wa kwanza kwenye budget ya serikali kwenye tozo ya miamala ya simu. Nini msingi wa tozo ya miamala ya simu? Tuipende, tuikatae, ndio msingi wake. Nchi hii by that time ilikuwa na TIN number milioni 2,100,000. Yaani nchi ya watu milioni 61 inaendeshwa na TIN number milioni 2,100,000.
Na hapana.
Na sio kila TIN number inalipa kodi. Nyingine inapiga dash mwaka mzima. Sasa hivi zimefika milioni 2,400,000. Finance Act ya mwaka jana ikaamuliwa kwamba kila mwenye kulipa pay as you earn, pay awe na TIN number. Ndio zimefika milioni 4,800,000. Lakini watumiaji wa simu za mkononi registered lines ziko milioni 51. Kwa ni kwamba technological advancement imeenda mbele, wakati huku ile traditional tax collection system iko chini. Ndio maana kwa tozo ya miamala ya simu. Zamani ukiwa hapo na mgonjwa wako Mbagala, utaomba ruhusa kazini, upande daladala umpelekee pesa ya matibabu. Leo utamtumia kwa simu. Tujue umeokoa muda wa Wasafi, tujue umeokoa nauli. Ndio maana kuna kafee pale ka transaction. Na serikali ikiweka kafee kake. Mimi kwenye jimbo langu tumejenga vituo vya afya vitatu vya tozo. Kipunguni kulikuwa hakuna huduma yoyote ya afya, tuliahidi zahanati, tukajenga kituo cha afya level moja zaidi ya zahanati, maana zinafungwa jioni. Kituo cha afya ni masaa 24. Majoe, mimi toka mdogo Majoe kijijini kuna zahanati. Leo tumejenga kituo cha afya. Zingiziwa tumejenga kituo cha afya. Sasa hivi niambie, huyu mtu anaenda kujifungua pale Zingiziwa ambaye asingekosa huduma ya afya, akachelewa hospitali akapoteza maisha, unamweka kundi gani? Kwa serikali inapokusanya kodi, na kila mwaka wafanyakazi wamekuwa wakiomba PAYE ipunguzwe, na serikali imekuwa ikipunguza kila mwaka 1%, 0.5% kwa kuwasikiliza wananchi. Lakini sasa ikipungua ikifika zero itakuwaje?
Maana yake unapunguza hela kwenye public coffers. Ukipunguza hela, leo unasema Samia anaajiri watumishi wapya 21,000. Nimesema hapa Bwana Nyerere 6.5 trillion Dr. Samia Suluhu Hassan anajenga kwa pesa za ndani. Busisi ile daraja kilomita 3 milioni 716 linajengwa kwa fedha za ndani. Kwa kodi inakusanywa hapa, amesoma kwenye gazeti asubuhi Zembela. Bilioni 36 nadhani zimeenda kwenye vivuko. Kwa serikali inakusanya kodi na inatoa huduma. Elimu bure nchi hii kuanzia darasa la kwanza mpaka kidato cha sita ni bure, maana yake haina malipo. Serikali inapeleka pesa za capitation kila mwezi bila kukosa. Umeona juzi hii mwezi wa 10 mwaka jana, mimi nimewahi kuwa diwani, nimekuwa meya. Ikifika mwezi wa 9 wa 10 tutachangishana pesa za madarasa. Mwenyewe nimechangisha sana kwenye kata yangu. Lakini kutokea mwaka juzi, mwaka jana Rais amepeleka zile pesa pochi la mama. Mimi kwenye jimbo langu nimekuja bilioni 4.6. Tumejenga madarasa na madarasa siku hizi darasa, tiles, feni, madawati. Pesa za kodi zinatumiwa kwa ajili ya maendeleo ya wananchi. Sasa tunaposema tupunguze kodi, maana yake kwa lugha nyingine tu literally tunasema tupunguze maendeleo. Lakini kazi ya serikali vile kama mzazi hawezi kukubali watu wasipate dawa. Kwa lazima serikali itatengeneza mfumo mzuri wa kukusanya kodi na kuweza kuletea Watanzania maendeleo.